Alikuwa anachezea. Kumbe nabii kwenye mtandao, adui kwenye mtandao, mtumishi kwenye mtandao. Amechukua peni kaitoa, toa 500,000. Anatoa 500,000 yake, milioni yake. Wanasema sadaka ya kuumiza. Ukishatoa hapa hakuna mchawi, hakuna nini, hata zako usitoe. Chochote usifanye. Anaamini hivyo tu. Kwa hata kuomba mtu aombe, anajua iko damu ya karamu iliyoandikwa kwenye mlango. Hafanyi hivyo. Ashukuru Mungu, sisi hapa hatuna ujinga huo. Lakini asilimia kubwa tumefika mbali. Shetani ameteka fahamu za watu. Tunapoleta mafundisho namna hiyo na Mungu ni kukusaidia. Unaweza kuona uchukio na Kristo kama hauko, kama Yesu hayuko. Kumbe umekosea tu mafundisho. Ni namna ya kusimama na Mungu tu. Lakini kiukweli hata usipoamini, Biblia imetuambia asubuhi kwamba yeye hudumu wa kuaminiwa. Kwa sababu ukisema Mungu habariki, wako watakaosimama utawapingaje? Ukisema Mungu haokoi, wako waliokombolewa wanajua maisha yao yalikotoka mwanzo, walipo na kwenda, utawaambieje hao? Ukisema Mungu wapiganie watu wake, Mungu utamtoeje? Najua Mungu alikonitoa na mazingira nilivyo navyo. Na jinsi Mungu alifanya kwangu, amepambana mno, amepigana. Mimi nawaambiaga watu, si kwa sababu ya matendo yangu mema nitamkosea Jehova, bali ni neema ya Mungu tu. Aliangalia nyuma kaona hana mtetezi huyu, hata niende mimi kama mtetezi wake. Nimeona mkono wa Mungu unaofanya kazi dhidi ya watesi, utanitoeje hapo? Ndio maana niko hivi, natamani nasema, yaani kanuni ya mfalme ni kuwa na watu wengi. Maana nasema nguvu ya mfalme ni watu wake mwenyewe. Lakini hawa watu ushirika wao na Mungu ukoje? Natamani kanisa liwe kielelezo kwa Mungu. Na ninasema kanisa, natamani wewe uwe barua kwa Mungu. Yaani umwakilishe Mungu vizuri. Yaani katika usemi, katika muonekano, watu waseme naam. Hata kama sikutaka kusali, lakini kwa mwenendo huu, kwa sababu ya huyu na tabia hizi, hata niende aliko. Natamani kufika. Sasa nafundisha namna ya kukulia wokovu, yaani kuishi wokovu, kuishi maisha ya kwako. Anasema nena neno. Anasema wakumbushe watu hao. Lengo la kuwakumbusha, na anasema pale chini kama watajipatia walimu, watadanganya, yamkini hata walio wateule watawakengeusha. Hujawahi sikia kwamba tunatoa kwa Mungu, sema yaani hata zikikaa mwezi mzima hizi saba zikutatu Mungu. Sasa Mungu anakuja kuchukua lini? Lakini Biblia inasema mnafikiri napeleka kwa Mungu? Unapo wachungaji. Ukisema kwa Mungu, hebu mchungaji asichukue, yaani mashemasi wasichukue, wasitoe hela, wasiache humo. Wasiache tu tuone kama siku Mungu atakuja kuchukua Mungu. Nasema zitaozeana humo, Mungu haji kuchukua. Anakuambia Mungu hana mpango na hela zako. Nabii huyo anaongea. Anachotaka Mungu ni zile sadaka za kujitoa, sadaka za ukombozi ndio anazitaka. Kuna mahala Mungu ameagiza vifanyike, wanapindua. Au unakutana na mpagani tu, anakueleza tu. Amen. Anakueleza tu. Mimi niliwahi shuhudia kabisa mtu anazungumza, tuko pale kwenye gari. Nilipanda matatu yao, milori yao, sorry, nilipanda costa zao. Tunaondoka tunaenda. Yule bwana kumbe nabii kabisa anaongea. Umepata wateja wangapi? Hivi wateja mafika wangapi? Wateja. Amen. Sasa Bwana akanishuhudia, nikamuuliza, Mtumishi wa Mungu, unafanya biashara gani? Mahindi nikuletee. Natamani uniunganishe na mimi hiyo biashara unaifanya ni wema. Aliponigundua sema, mzee, sitaki kusema na wewe. Akawa amenifahamu. Alinigomea kata kata. Na kumbe alishajua, si wanasoma saikolojia na wao. Alishajua anataka nimfungulie mlango tuanze mazungumzo. Akanigomea. Ninachofundisha nini mwana Mungu? Kwamba hebu kaa kwenye msingi wa neno.
Ukikaa kwenye neno ni rahisi kushinda. Hautayumbishwa na injili za kisahili hii na uhuni wao unaofanya. Utakaa katika kusudi la Mungu. Kwa kuwa utaisikia sauti ya Mungu ikisema na wewe. Amen. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa nini manake? Anasema tuwakumbushe watu. Amen. Tuwakumbushe kwamba kuna saa inakuja. Sana sasa ipo, iko tayari. Yaani uharibifu mwingi umetokea. Mambo ya ajabu yametokea. Ndio maana mimi nimeoga. Wanasema watu mimi najitenga tenga. No, mimi wanasema ukikosa, ukiuma, ukikosa, yaani ukisikia mtu anadondoka kwa nyoka, hata jana mtu aliogopa. Kanisa la Mungu, haleluya. Natamani hapa kila siku semina zifanyike, yaani mimi baada ya miezi semina ifanyike. Yaani mpaka namleta mtu pana kazi. Kwani ni moyo wangu ni muoga. Natamani nitumikie lile kusudi la Mungu. Kwa nini ninavyojiona nahisi kama nina deni kwa Mungu? Aliyoyafanya kwenye maisha haya hayafanani pengine tunachokifanya. Ndio maana najitabisha kufanya zaidi ili nimpendeze baba yangu aliye hai. Walau niende sawa na vile ninavyotaka. Yaani walau nifikie niurudishe moyo wake. Aseme nao damu yangu haikuwa bure. Naam, kazi yangu niliyoifanya kwake haikuwa bure. Sikupigwa bure, sikuvikwa taji ya miiba bure. Huyu mtu anafuta makovu. Afute makovu kwako. Kanisa la Mungu haleluya. Natamani ifike hivyo. Kwani wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Kiukweli kabisa mimi sina shaka na wewe umekuwa vizuri, lakini tunapeana joto kwamba mwana Mungu usijisahau, hata uone magumu bado Mungu hajakuacha, yuko upande wako. Tuliposoma kwa Ayubu, anasema tukumbushe, anasema tuwakumbuke wenzetu, anasema tukaulize kwa wazazi wetu waliotangulia. Wazazi gani? Ndio nimesema asubuhi kwamba hebu angalia watumishi wa Mungu walivyokwenda wakina Ibrahimu, lakini bado tunasema tu Bwana nipe kama nifanye kama Yusufu. Fuatilia vizuri Yusufu katika tabu zote ya kumwacha Mungu, kwani Yusufu alijua popote Mungu yuna mimi hajaniacha. Alishikilia misimamo yake. Ama tuwakumbuke hao wala tuige kwao, kwamba wanachopitia hakikuanzia kwako. Wako ambao walipitia kama wewe, lakini bado walishinda. Unakwama wapi mwana Mungu mpaka unatamani kuiacha imani? Uwe na hela usiwe na hela, tunataka ushirika wako na Mungu. Kanisa la Mungu, haleluya. Wana wale juu, haleluya. Wana Mungu, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu amen. Ukienda Mithali 8 kuanzia mstari wa 17 anasema
Mithali 8:17.
ndio.
Nawapenda wale wanipendao
Unaona?
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Rudia.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Kaa kwanza, nitakusimamisha tena. Nataka tuende na kitabu hicho cha kwanza. Anasema anawapenda wale wafanya nini? Hebu twende nikulinganishe maandiko mengine. Mimi natamani nifundishe kama mwalimu. Hebu twende kwenye fungue Biblia, niangalie andiko moja hapo kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 kuanzia mstari ule wa 20, Injili ya Yohana 14 kuanzia mstari ule wa 20. Usifunike hapo na Mungu. Nataka tuende ulipokuwa unasoma kwa nani? Usifunike, aliyefika soma.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu.
Yes, hapo hapo. Soma mpaka 28 unayesoma.
Amen.
Uliyesoma hapo usipache kwenye nani ya kusoma. Nataka tuone tu maandiko hapo. Nataka uone ninachokisema. Twende.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Ndio.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
Unaona pointi hiyo? Yesu mwenyewe anazungumza. Anasema hivi, tuanze mwanzo. Nataka kusikiza Biblia inavyosema. Walikuwa wanasoma, usisome za tumsikie anayesoma. Wewe ulisoma tunasoma wote. Hata tumsikie anayesoma. Anasema twende.
Amen. Siku ile ninyi mtatambua ya Kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu.
Anasema tukivumilia na kulitumikia ile kusudi la Mungu, yaani kwa uvumilivu wote, anasema ile siku tutatambua kwamba
mimi ni ndani ya Baba yangu,
kwamba yeye Yesu yuko ndani ya Baba yake,
nanyi ndani yangu,
na ninyi mko ndani yangu, Nami ndani yenu.
nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu
Anasema yeye aliye na amri zake na kuzishika, si tu wanazo, kuzishika, kuzitenda.
na kuzishika,
Twende.
Yeye ndiye anipendaye.
Anasema yeye ndiye ampendaye Mungu, sio anayeimba haleluya, sio tu anayeshinda kanisani. Yaani ni kweli, lakini tuzishike amri za Kristo na kuzitenda. Amen. Huyo ndo anayempenda Kristo, huyo ndo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Anasemaje? Twende.
Naye anipendaye
Anasema naye anipendaye. Angalia faida ya kumpenda Mungu. Anasema naye anipendaye, twende, atapendwa na Baba yake,
atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda Na kujidhihirisha kwake.
nami nitampenda. Unaona atajidhihirishaje? Anasemaje kwenye Mithali twende tuliposoma? Nitakusimamisha tena, nitamaliza. Anasemaje? Hapa anasema kujidhihirisha, yaani tukimpenda, anasema Baba atampenda huyo, Mwana atampenda huko, lakini wote wawili watakwenda kujidhihirisha kwake. Kujidhihirishaje? Maana ziko ishara atakazoziachilia kwako. Kama tuanzie Jumanne ndio tukaingie tuombe hapo. Ana Mungu tukimpenda akikaa kwetu, Roho Mungu akikaa ndani yetu, anasema wao watajidhihirisha kwako, yaani watajidhihirisha kwa ishara. Lakini kwa namna gani? Twende Mithali, anasemaje?
Amina. Nawapenda wale wanipendao
Anasema wanipenda, nawapenda wanipendao,
na wale wanitafutao kwa bidii
na hao wamtafutaye Mungu kwa bidii walio hapa, kama atajidhihirisha kwake, kwa sababu ameonyesha upendo. Anawapenda Yesu wale wampendao. Amen. Na wamtafutao kwa bidii. Pale kuna kipengele, kuna kitu kinaitwa bidii. Anajua mpaka kufika kwenye ikulu ya Yesu sio rahisi, yaani panahitaji bidii. Hapo kuna wavunja moyo. Ndio maana Paulo anazungumza moja. Amen. Anasema tutalipwa tusipozimia moyo. Ana maana maanake ndani kwenye swali kuna nini? Kuna ukatishwa tamaa, kuna milima, kuna mabonde. Amen. Kuna maneno yatazuka, utalala na njaa, utatukana wakati fulani, yaani mambo mengi yanayosoma mengi, lakini nasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Yaani wale wanaojibidisha kumtafuta Mungu, sema hao wataniona. Amen. Kwa maana gani? Kukaa kwenye nafasi, wale wanaoishi Ukristo ndio watamwona Kristo. Pale kwenye Mathayo Yesu mwenyewe kwenye Marko, sorry, kwenye Yohana Yesu mwenyewe anazungumza, anasema yeye na Baba watakwenda kudhihirisha kwa huyo mtu, na hapa sema anitafutaye kwa bidii ataniona. Nimekusomea Agano la Kale na Agano Jipya ili uone mazingira. Kwa maana anasema ni Mungu hajawahi tangu, anasema analiangalia neno apate kulitimiza. Ndio maana tujaribu kuangalia tena. Hebu endelea, anasemaje? Tuende kwenye kitabu hicho unasoma. Endelea mstari unaofuata.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Wewe unasemaje kwako? Twende. Anasemaje?
Yuda kwenye mabano siye Iskarioti akamwambia,
Ndio. Yaani wale wana wa Zebedayo hao. Twende.
Akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Yesu anasema, Yuda anapata shaka. Anasema umekuja kwa ajili ya ulimwengu. Sasa wewe unataka kujidhihirisha kwetu tu peke yetu na sio ulimwengu mzima ili upate kujua. Anasemaje Yesu?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda huyo, nasi tutakuja kwake Na kufanya makao kwake.
mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Anasemaje hapo? Twende.
Naam, utajiri udumuo.
Anasema naam, anasema kwanza utajiri na heshima kutoka kwa Mungu. Anasema naam, utajiri udumuo. Sasa kama Yesu, Mungu Baba na Mwana wamekuja kufanya makao kwako, ukame kutokea wapi? Maanake ana njaa. Kwa mfano wewe umeoa au una watoto wanaishi kwako, una wageni wanaishi kwako, maanake watakula vile vya kwako. Amen. Ukikwama wamekwama wenyewe, kwa sababu hawana uwezo wa kutafuta tena. Sasa Yesu anamwambia.
Watu wanasema bwana wanakubali mazingira kama ni laana ya familia, ndio maana niko hivi. Sasa laana inatanguka. Hebu tukiongoza na Roho, hatupo chini ya sheria tena. Anasema hivi Paulo, hatukupokea roho ya hofu iletao nini? Roho ya woga iletao hofu. Akasema mimi na Baba tutafanya makao. Na hapa anasema naam, utajiri na heshima vitoka kwangu. Anasema naam, utajiri udumuo. Anafahamu kuna utajiri unaweza kupata lakini usidumu. Na ili utajiri udumu ndio sema kwa bidii. Ameanza pale juu. Endelea, anasemaje?
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu.
Unaona pointi yake? Anasema mtu ninapozungumza, ninaposema ishi sawa maisha yako kwako, ishi maisha yako kwako, maana yaishi kaa kwenye msingi wa nini? Wa neno. Kubali kuongoza neno la Mungu, usipingane na Biblia. Amen. Usipingane na Mungu. Kuna wengi Mungu pengine alisema nao kwa ndoto. Na alipoamka akakuta ile ndoto ilikuwa ndoto, anasoma Biblia kwenye mstari ule ule. Lakini bado mtu anashupaza shingo. Hata kama kuna wakati Mungu anakuagiza la kukuumiza, lakini lina majawabu kwako. Kuna wakati mtumishi wa Mungu hajaangukia kwenye mazingira magumu, yuko kwenye maombi, Mungu amesikia, anatamani kumtoa, ampe, amilikishe mataifa, lakini anamwambia sentensi ambayo pengine hakutarajia, lakini kwa sababu alijua ni Mungu amesema, alisimamia ile hoja ya Mungu, alitekeleza. Ana mtoto mmoja tu. Anasema nenda mlimani, beba kuni, kamtolee mtoto sadaka, mtoe sadaka Isaka. Anakubali, sema kwa sababu Mungu amesema. Huyu huyu anambeba sadaka. Hakusema Mungu, umenipa mtoto mmoja na unaniambia huyo huyo. Maana yake nini? Yeye akasema kwa sababu Mungu amesema acha nitii. Yeye ana mambo ya kwake. Acha nitimize la kwake. Alikubali kutumikia. Bwana Mungu haleluya. Mfano. Sasa nitoa mfano. Amen. Mfano. Amen. Mfano. Anasema apandaye haba atavuna, apandaye ukarimu atavuna. Sasa Mungu amesema nawe kwa ndoto, pengine mfano, sifundishi kutoa, lakini natolea mfano. Ndio amesema nawe kwa ndoto kwamba sasa hii hela unayo, ungepunguza 300,000 katika hiyo hiyo nayo, ungepungukiwa na nini? Unapata faida gani kwa siku? Kwa nini usipunguze 100,000 kila wiki? Sasa miezi mitano, kwa wiki 5 ungekuwa umemaliza. Unasema nisome Biblia, umekaa sebuleni kwako, unakumbana neno apandaye haba. Amen. Mtu anasema Biblia tu hii, anafunika pengine. Anakumbana andiko ikaanguka nyingine juu ya mwamba. Anafunika, anaendelea pengine. Utumishi huu hauwatimizi watakatifu katika ulimwengu. Sema nini? Anapekua pekua maandishi mengi pa anaangukia kwenye 9 tena. Nataka michango ifanyike kanisani kama nilivyoagiza makanisa mengine yote. Anafunika, anafungulia mimi. Anaplay kwenye TV ndio yuko pale. Na kama kuna timu linacheza ndio anafungulia, sema mpira umeanza, anafungulia timu lake. Yuko tayari asikilize timu, sio kile Mungu anasema, kwa Mungu anasema. Na kwenye timu shangaa neno limepigwa tena. Kwa sababu ya maumivu. Yaani kwenye neno amefukia na anataka apate faraja, kumepigwa na kwenyewe. Ndio shangaa mimi ushabiki basi, kumbe tayari shalipata la moto. Timu tu limemwangusha mashabiki basi, mimi na mpira basi. Amen. Lakini lingeshinda 5. Unafikiri angesema basi, angeenda kuchukua na jezi mpya nyingine. Akasema mimi navaa tu ya mtoko hii. Amen. Ninachomaanisha kitu gani? Kwamba huwa kuna wakati Mungu anakufuatilia, anasema na wewe. Yaani kuna wakati mimi naweza nisiseme sawa sawa, lakini neno linaweza ikasema ukweli wote.
Anasemaje? Rudia, anasema ukilishika.
24. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu.
Ndio.
Nalo neno mnalolisikia sio langu.
Unaona? Anasema mtu akinipenda, asiyenipenda halishiki neno,
hayashiki maneno yangu.
Yes, anasema kwa sababu maneno haya ninayosema Yesu anafanya na kazi sio yangu. Unaweza kusema ni mimi ninayosema hapa. Amen. Yaani mimi nitamani tu tuzungumze mambo tu ambayo tupeane tu mengine mazuri ya neema. Yaani nasema kile mimi ni wakili wa Mungu. Ninanena nilichoagizwa tu na Mungu niseme. Bwana Mungu, tuna mengi. Sasa hivi tulikuwa tunaombea tu, tunaendelea tunaombea tu ile kongamano, Mungu ametupa neema, tunaendelea kuombea kongamano hapo na kuhamasishana kongamano, kutiana si moyo kwa ajili ya kongamano, tubaki hapo. Yaani tuwe na hamasa kwa ajili ya kongamano. Lakini bado Mungu ametuonyesha kwenye msingi wa neno kwamba ile kongamano litusaidie kutoka mahala kwenda mahala pengine. Lazima maana neno lilisema si langu, ni la nani? Endelea, anasema
ila ni lake Baba aliyenituma.
Ila ni lake Baba aliyenituma, ndio.
Ameishia hapo.
Bwana Mungu, haleluya. Nasema twende wote.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Ndio.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Ndio.
Matunda yangu hupita dhahabu.
Ehe.
Naam, dhahabu safi.
Naam, dhahabu safi.
Na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Nimekwambia ukishika neno. Asa Baba sema mimi na Baba tunaenda kukaa. Yaani ziko faida. Nasema na faida yangu hupita dhahabu safi na fedha. Nimetamka hapa nikasema wakati fulani, wakati tunaanza tunapotembea hivi, kama kazi ni ngumu, lakini ndani yake ziko faida ambazo zinafunika makovu na machungu yanayoumizwa njiani. Unapotumika hivi ni kama ni hasara, lakini faida inayokuja baadaye ni kubwa. Lazima faida yangu ni kubwa kupita dhahabu safi na fedha. Rudia, nasemaje mstari huo?
Matunda yangu hupita dhahabu.
Matunda yake, yani kwenye kupanda pana kazi, kwenye kupalilia pana kazi, lakini matunda ya Kristo ni makubwa, yani matamu kupita dhahabu ya nini? Jua inasema Ndio.
Naam, dhahabu safi. Na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Sasa na faida yake Mungu kwa wao waliovumilia. Yaani inapita yani nzuri kupita fedha teule. Twende.
Natembea katika njia ya haki.
Ndio.
Katikati ya mapito ya hukumu.
Ndio anasema anatembea katika njia ya haki katika mapito ya hukumu. Twende.
Niwarithishe mali wale wanipendao.
Anasema wakina wampendao.
Tena
Yaani awarithishe mali wampendao.
Tena nipate kuzijaza hazina zao.
Imetosha. Wana Mungu, haleluya. Lakini hapa ameeleza ama anitafutaye kwa bidii ataniona. Sasa ile bidii anasema atawalishisha watu wake mali. Na tena anasema apate kuzijaza ghala zake. Anayesema ni Mungu, lakini kanuni yake ni kwamba tulishike neno, yeye na Baba akae akifanya makao ndio akulishishe mali. Yaani yote unayotaka yako mikononi mwa Baba yako aliyekuita. Yesu ni Mungu wako, usimwogope. Omba kama mtoto wa Jehova aliye hai. Jieleze kwa Mungu wako. Lakini unajielezaje? Kwa kushika neno lake. Nimesema hii kazi tunaifanya ni kama ngumu kabisa kabisa, ni kama ngumu. Ndio maana mtu akitangaza mchango yuko tayari kukimbia, kwa sababu ndio kazi ya utendaji. Ndio tunasema tuko shambani mwa Bwana, tunapalilia vile tunapanda. Ukitangaza maombi ya mifungo mtu anakimbia, yuko tayari mwambie kwamba Bwana unakula ugali ndio unaona. Kwenye maombi ya kawaida ndio rahisi kuja. Na hapo mtu hawezi kuomba masaa, yani angalau dakika 30, dakika 2 ameshachoka, amekaa kwenye kiti. Japo hapa sijaona mtu kaa kwenye kiti, lakini nafundisha somo. Kama upo basi Mungu akuongezee tu neema ya kuomba, kwa sababu kwenye kuomba ndiko kwenye majibu yako. Natamani huko kwenye kilindi cha moyo zitoke chemichemi, yani uombe kama mtoto wa Mungu aliye hai. Kanisa ya Mungu, haleluya. Nasema nitawalisha watu wangu mali, lakini si kuwalisha, nasema nipate kuzijaza hazina zao. Tuombee pesa yako na hela ni? Kanisa la Mungu, haleluya.
Amen.
Wana walijua, haleluya.
Amina.
Wana wa Mungu, haleluya.
Amen.
Wana wa Mungu, haleluya, haleluya.
Jumatano Alhamisi. Amen. Hata niko naye na amesahau. Unajua ulipata hela lini? Yaani ndio unaona, yaani mtu anasahau muujiza aliyomfanyia Mungu. Ndio shida ni wafundishe hiki. Yaani Mungu, yaani tunakumbuka tabu, sisi tunahesabu mema, tunahesabu tu yale neema tunasahau kabisa. Yaani Mungu afanye nane mazuri. Mlima unaokumbana nao unafikia yote ya jana. Mtu anasahau kama ndo alimshuhudia Mungu, sisemi kwako kinatoa mfano. Mimi nifikiri ungeiandikia kwenye kibao cha moyo kwa sababu haikuwa bonus. Waniambia baba, wakaja wewe mama. Mimi naangalia chini kwa sababu yupo. Sitaki kusimama mtu wa Mungu. Mtu anaweza kaongea akasikia huko nje sema ndio uliokota za kwako. Akasema baba, hata cha kuweka mezani sina. Unavyoniona hivi, nimefunga kwa lazima na nimeshinda kwa lazima kufunga, na jioni sioni kama nitafunga tena. Sasa watoto nao nitawafungisha. Nikamwambia mfukoni sina, ila Mungu wako, kwa sababu nilisema kile Mungu alichoniambia. Na ni kweli mfukoni nilikuwa na shilingi 27,000, ningempa hiyo. Lakini Mungu hakuniambia nimpe. Mungu alitaka tu kukuza imani yako. Nikasema Mungu anazo fedha. Akasema tuombe na atatupa. Nikamsomea andiko. Amen. Nikasema sasa mimi nakuombea ukale vizuri, yani ukasage. Yani upate mtaji, ukasage na nyingine ukafanyie mtaji. Yani sikuombei upate hela ndogo. 10,000 ya kula tu usiku haitoshi. Nikasema Mungu anazo hela. Unaamini? Nasema ndio. Kama naamini piga magoti. Alipiga magoti pale. Nikaomba naye. Hata dakika 10 nyingi sasa mtu anarudi. Kwa macho amekutana jambo gani huyo? Nilishtuka kumuona sana kuja. Akasema baba, Mungu wako anaongea. Yaani sasa swali langu nikajiuliza, swali langu ambalo limekuja moyoni, japo sikujibu mtu wangu. Mimi naangalia huko. Japo sikujibu, lakini uzuri wako sababu nilikaa hapa, sema nikakaa. Nilikaa pale, sio mtumishi, nilikaa hapa, sorry. Nilikaa hapa. Nisema kwa sababu alikuja hapa, alipiga magoti pale, alikuwa amesimama hapa. Alisema Mungu wako anaongea, nikasema kwa sababu gia aliyoingia pale ndani, hata ungekuwa wewe ungekuwa na hofu. Mwenyewe si unakumbuka ndugu ulipoingia. Yaani anaingia utafikiri mtu anakimbiza na swala. Yaani kama swala anakimbizwa na simu. Sema Mungu wako kuna nini tena? Akasema Mungu wako anaongea. Aliposema anaongea nikasema nikaanza nikaenda mimi hapa sasa nipumue. Ndio nikakaa hapa. Niambie mwanangu. Sitaji sehemu. Akasema baba, yaani baba ameniambia wewe una bahati wewe unadondosha hela hapa na sisi sizioni. Yaani anainama kuokota hela, watu wanacheza karata zao hapa. Vibaka wengi wengi, 60,000 iko hapa, anaruka mawe, hela iko hapa 60. Anainama anaikumuta vijana sema, yaani wewe mama una ukachinja hiyo hela ukanunua kuku nyingine. Yaani mbele yetu hapa wengine sema Mungu bwana. Vibaya. Hawa wakampa ujasiri. Anaenda anaporudi sema alikumbe amepita sasa hivi hapa wanabishana. Amepita sasa hivi hapa. Yaani alipopita wakati anakuja, wakafika wamedondosha hela sasa kama arudi kuzitafuta. Njia ile ile. Nitaka muuliza sitaki. Nataka nimtaje tena. Bwana, naomba neema yako, jina lisitoke mdomoni. Kwa nini nasema matokeo yake? Mimi niangalie, ningesema nitakutaja kweli. Mimi niangalia hapa. Matokeo yake. Hebu mwambie sasa huyu kwamba alitoa pengine kama ametoa zaka leo. Hata shukrani katika ile 60 alisema baba asante asante. Huyo.
Nimtaje niliyemwonea. Wewe ulinipa? Wawili wote hakuna aliyetoa. Nitoe mfano, huyu mwingine mwache. Bwana Mungu. Baba, yaani pale 5,000 ya kwanza mpya, ya pili mpya. Nikafikia ataniambia tujipongeze kwa bigi. Nikashangaa tunafika jioni tunashindana na watumishi wa Mungu hapa. Natoa hela zangu mfukoni namtuma kwenda kuchukua bigi. Anazipokea naenda. Sijui kama amekumbuka kuitolea zaka leo, si alitukunywa yote. Lakini ninachofundisha ni kitu gani? Kwamba Mungu huwa anasema na anasikia. Vinategemeana ushiriki wako. Wengi tunamsahau Mungu, tunasahau. Lakini kama tukilishika neno, Baba akikaa kwetu na Mwana kule chini anasema maana utajiri na heshima vinatoka kwake, na sisi utajiri, sema utajiri udumuo upo kwake. Mungu anasema mimi ninachoamini dunia yote ni ya Baba, nikiomba naweza kunigawia kipande nikaishi. Ndio ninachoamini. Yaani mimi hata kama sina mia mfukoni, ninaposema habari za viti sio hela ninayo, lakini naamini Mungu nimemuomba, nimesema mbele ya madhabahu, Mungu aweze akaniangusha, nitakayoipata ndio hiyo hiyo, tunakwenda kununua kiti kesho. Lakini leo ni hapa mfukoni ukiangalia nina ngapi sio hapa? Yaani ngapi sio 10 na ngapi, 20 na ngapi, 22 ya mafuta nayo hii sasa. Ni gari yangu ina mafuta. 25, 27. Ndio iko mfukoni, amen. Inalinda mfukoni. Amen. Na sijui na nyumbani kama si nimesahau kuacha toka ninaishia tena. Kama zilibaki nyumbani nyingi nyingi alihandulila. Amen. Lakini nachozungumzia ni kitu gani? Kwamba nachotaka tunaamini. Mimi naamini nikiomba inawezekana. Hata hiyo vitu 60 inawezekana tukaingia tukaomba Mungu akafanya. Anaruhusu tu hivyo kwa sababu Mungu wetu ni wa utaratibu. Lakini ninachoamini, mimi siamini kuferi kama Yesu yuko ndani yangu. Ndio ninachoamini. Siamini kushindwa kama nimelishika neno na kulitunza. Siamini hiyo. Mimi naamini katika Bwana kama mimi mtoto wa Mungu. Mimi sehemu pekee ya kudeka ni kwa baba yangu. Kwa sababu najua Yesu ndo baba yangu, ndo wa kuzungumza naye, ndo wa siri yangu. Niliwahi sema kwenye maombi hapa mara nyingi. Nasema kuna wakati unaweza ukaenda kumwambia ndugu akakusimanga, lakini Yesu tangu nimeanza kumpelekea hajawahi nichoka. Tangu nimeanza kuomba hajawahi nichoka. Kama nilikupa jana unaniomba tena, nilikupa juzi unarudi tena. Leo nimemwomba kinipa, kesho nakuta nimetokea tena na shida nyingine. Baba, nimesikia vitisho, watu wanaandamana kwangu. Mwanangu, usijipe moyo, mimi niko upande wa kwako. Kesho asubuhi na baba na huyu pia na niko. Mungu hajawahi nichoka, anayapokea yote. Kwa huyo ndio kumwendea. Tukilishika neno akikaa kwetu ni rahisi kushinda, kwa sababu tuna Mungu asiyetuchoka, tuna Mungu asiyetukata tamaa. Hata tukiomba kwa uzembe, lakini bado Mungu anachukulia hivyo hivyo. Mungu ni Mungu, anachukulia watu, anajua kuwachukulia watu, anajua kuwachukulia watu, anachukulia hivyo hivyo. Hebu niambie, ningekuwa Mungu mimi ama achukulie watu, niwatolea mfano, nafikiri ningesema ukisema ulininyima siombi tena, kumbe peke yake. Lakini siwezi kufanya hivyo. Yaani yale matokeo yakanipa nguvu ya kuendelea kuomba tena. Nilikuja hapa nikashukuru Mungu, amen. Nikashukuru Mungu. Hasema wasiniwekee na jambo la kufanya. Nikamshukuru kwa vile. Yamkini hata wao pengine sijui kama alishukuru na kushukuru. Shukrani ya kuja kutoa shukrani tu kwa Mungu basi. Sijui hata pengine hata wakati anakula nyumbani sijui kama alishukuru. Niangalia hapo. Sijui kama alishukuru na kushukuru. Sio kama alikosea. Furaha ikizidi unabaki tu na furahi. Unabaki na furahi tu. Sio kwamba Mungu aliwahesabia dhambi. No, yaani hakuwa na dhambi yote na hivi nazungumza na mfano kukutia imani wewe mwenyewe pia.
Uhalisia kwamba kwa sababu Biblia inasema wengine walikuwa na imani kubwa. Sasa hao wamekuzidi ile imani wewe. Kwa sababu nao wameishi kama wewe, wana miili kama ya kwako. Unafikiri wana imani kubwa kuliko wewe, yamkini wewe una imani kubwa. Cha msingi kaa kwenye msingi wa neno. Usife moyo mwana Mungu. Neema ya Mungu iko juu yako. Kanisa la Mungu, haleluya. Wana wa juu, haleluya. Anasemaje mstari unaofuata? Tumeishia 13 nadhani. Twende 14, anasemaje? Tumeishia mstari wa ngapi?
24.
Rudia mstari 24.
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenituma. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen. Sio faida sasa. Yaani hivi sio mimi. Ni Roho wa Mungu. Ninasema hivi wewe na Mungu, sio kama umekosea au kuna dhambi. Tunakumbushana kurudi kwenye kwamba uendelee kukaa kwenye neno. Unajua wakati fulani mtu anafundisha kwamba pengine kuna jambo Mungu ametoa ufunuo. No, Mungu anatukumbusha sio kila neno linalotoka kwa pengine mpaka Mungu aone dhambi. No, anatukumbusha. Uko sahihi, lakini naona ile roho pengine akata tamaa. Kwa ili kabla hajafa moyo anakukumbusha kwamba endelea kukaa tu kwenye neno. Anasema huyo Roho wa kweli aliyomleta atatukumbusha. Wana Mungu, haleluya. Wana Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Wana Mungu, haleluya. Kanisa la Jehova, haleluya. Twende mstari unaofuata kwenye mistari, twende. Anasema tumemaliza.
Amina. 22. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale.
Ndio. Ndio.
Nalitukuka tokea milele, tangu awali,
Unaona? Anasema yeye Mungu alitukuka milele tangu awali. Twende.
kabla haijawako dunia.
Ndio.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa,
Yaani wakati visipokuwa vilindi, maana anamaanisha vyote chini viko chini ya uweza wake. Anasema kabla ya vilindi na mito na bahari hakutokea, yeye alizaliwa. Twende.
wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji,
Yaani wakati za kuwepo hata chemchemi, unaziona zilizojaa maji. Yeye alikuwepo, alitulia chini ya kilindi cha maji. Anasemaje?
kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilindi nalizaliwa.
Ndio. Ndio.
Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
Yeye ndio. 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 Yes. Anasema nani? Ni Roho wa Mungu anasema. Huyu Yesu nilifundisha hapa kwamba imetosha. Kabla ili jina la Kristo alikuja hapa duniani tunalo Yesu Emmanuel, amen. Lakini Yesu tumesoma kwenye Biblia, niliwasoma maandiko mengi kwamba kabla Yesu hajaitwa aliitwa Neno. Ndio maana anasema wako watatu wanaoshuhudia mbinguni. Nao ni nani? Ni Neno, ni Baba, Neno nani? Amen. Na wako watatu wanaoshuhudia duniani, nao ni watatu. Anasema maji, damu na nani? Watatu. Amen. Kwa nini maana yake? Kwa sababu yeye alikuwepo kabla, alitulia akifanya vyote. Maana yake kimaanisha vyote viko chini ya uweza wake, vipo kwa kusudi lake, na kama vipo kwa kusudi lake, anayevitumia ni nani kama si wewe mwana wa Mungu? Kinachokosekana ni maarifa. Wakati fulani nilihubiri, nilikuwa nafundisha kama sio kwamba sekela ni sehemu nilikuwa nafundisha. Nikasema hivi, jamani, hebu tuambizane ukweli. Kama mganga ameandika vibao eti kumuita aliye mbali. Kama mganga Mchawi ana uwezo, wewe ameibiwa, anajaza tumbo, aliyeiba anasema anajaza tumbo. Kama mganga wanamwamini na kweli inatokea, na wengi wamekufa kwa waganga hiyo, kwa kuwaroga, kwamba yuko mbali anapigwa nani, anakwambia huyu mtu afe kwa ajali, yani anamwimbilizia. Ushangatembea njiani alioni tegani. Nasema kama mganga yuko nyumbani ana uwezo kumfanyia mazingaombwe mtu Tanga akaachike kwa mumewe au kwa mke. Kama ana uwezo wa kumfukuza mtu kwenye kazi kwa imani tu, kwa sababu inafanyika nini? Ni maneno yao, anaimbiliza, anaamini imeshakuwa, mtu anakuwa kichaa. Hujawahi sikia ndio maana anakula makopo, walimwendea walimzungukia tu. Kama mwanadamu ana uwezo kwa kutumia baba yake mchawi, yaani shetani, akafanya mambo yakaharibika, na wao ni shahidi kwamba waliiba ndala, sio akafanya nini, wakabeba nini. Wana mashahidi ya watu ambao wamekufa, walibeba nguo wakashangaa kansa ya kizazi, anakufa. Walibeba nguo wakamwambia anasurua, akafa. Walizoa nyayo wakamwambia sio na nini, kifafa, kifafa, akafa. Kama wana uwezo huo, hebu linganisha na Mungu aliye ndani yako. Uwezo wao wanaotumia hawa tunaowaogopa, walioharibu maisha ya wengi na wanafanikiwa kwa imani zao. Hebu linganisha, compare na Mungu aliye ndani yako, linganisha na uwezo wa Mungu wako, kwa sababu ukiwaweka kwenye mizani hawaelekeani, ni mbingu na ardhi, kwa sababu ni kiumbe kimeumbwa kinatumia tu utashi ambao baba yake shetani alitumia akiwa Lucifer mbinguni. Nikawe ndio mimi mwana wa Mungu. Lakini wewe ukifanya utaonekana mtu wa ajabu, mchawi nini, lakini wachawi wamepata nafasi, na ndio maana leo hii wachawi wanaogopwa, wanavuliwa kofia. Mwana wa Mungu na silaha, haiwezekani. Kwa nini tumeshindwa kukaa kwenye msingi wa neno? Tumempa nafasi mchawi anatamba. Ndio wanajenga, wanaweka ilizi, wanaleta waganga wa kienyeji, wanazika majumba yao, ndio wanatabika, na tunakwenda kupanga mwao. Lakini nini maana? Tumekataa kukaa kwenye msingi wa neno. Amesema atazijaza nyumba zetu hazina. Tukikubali na kutii. Kwa nini maana yake? Endelea kuvumilia tu. Bwana siku sio za kutokea. Usife moyo.
Amen.
Ndio maana nasema utajiri udumuo, na anajua kuna watu wamekopi, wana utajiri kwa utajiri wao, kwa sababu wamekopi, hauwezi kudumu. Ndio maana nasema yeye ametoa baraka ambazo zifanya hazina majuto. Kuna baraka zingine zina majuto. Anakunywa chai, anaona damu za watu, maana ametoa kafara. Sasa anasonga ugali, anaona kwenye ugali ule kama kuna mchuzi wa damu za watu. Yaani vitu vya ajabu. Yaani maana kuna wengine hata ana hela lakini mwembamba, ananepi. Kwa nini chakula anachokifanya anatamani kirudi? Anapiga starter ya gari na unguruma, anasema mtoto ndo anampigia kelele. Yaani maisha ya tabu ya ovyo. Yaani kuna watu wanaishi duniani lakini wako kwenye gereza, kifungo cha maisha kabisa. Yaani kaprizoni kako hapa kabisa. Utaona kutamisha una nini wewe, si una nini na nini, lakini maisha alionayo anakufurahi maisha. Mungu angenipa neema ningerudi kule, nilikuwa na maisha kama ya huyu. Hata kama amevaa na linganisha bora, lakini hakuna kinachomsuta. Yaani ndani yake maisha anayoishi. Na kuna watu nawapendeza misemo yao na misemo mingi. Yaani Kiswahili unajua wamekiminya. Kuna lugha za watu wana misemo mikubwa. Ningesema kuna mahali waishi, ningesema yani mtu anaweza kaishi lakini alindongope. Yaani ameishi kwenye amekaa. Yaani kuna majani fulani yana miiba yanatembea pale chini, majani yanatanda pale juu, hasa pekua. Yaani mtu anakaa amekaa kwenye seniguse kabisa. Seniguse kabisa maisha. Maisha ya tabu. Maisha ya shida. Anaishi kwa majuto. Japo ana kila Watoto wanasoma Mkapa, wanasoma wengine wapi, wanasoma wapi, lakini hapo anakwenda kununua biki, anaona kama kidole cha mtoto wake. Yaani mateso matupu. Maana kuna kachumba mtu haingii, alizoifungia kule ni mateso, tabu, vinamuumiza. Na hana uwezo wa kutoka. Akitoka anakuwa kichaa, akitoka anakufa, anakuwa anapambana hali yake, lakini maisha anayoishi bora anayekula sukuma wiki. Ndio maana nasema utajiri na heshima, maana kuna utajiri ambao hauna heshima. Soma pale vizuri maandiko. Nasema utajiri na heshima kutoka kwake ndio tunaotaka. Utajiri unakupa heshima ambao hauna masimango, hauna majuto. Kumsaidia tu mdogo wako, yaani mpaka apiga magoti kwa mganga wa kienyeji. Ni hela hizo. Wewe si mtumwa tu. Lakini za Mungu utafanya kwa Mungu. Lakini ili ufanye ufike ni kulishika neno la Mungu. Liishi neno. Tunakumbushana tu na Mungu. Sio umekosea, lakini nakukumbusha kurudi kwenye msingi wa neno. Kaa kwenye neno ili uone mema. Achana porojo zao hizo. Njia pekee Biblia iko wazi kutuelekeza hapa. Nasema tukikaa ndani yake, tukiliishi neno, nasema yeye na Baba atakuja kukaa kwetu. Ni raha. Yaani mchawi akitembelea, anatembelea kwenye tawi la Mungu. Ndio napenda hapo mimi. Amen. Nasema njooni, kesho njooni, ndio nasema nashika maiki, nasema tena rudia tena. Kama una hofu mtaji mchawi usimtaje. Yaani mchawi mimi nakwambia. Yaani mchawi hana bahati mbaya sawa na nyoka. Ukimgonga nyoka kwenye mkia shaitwa ang'ate tu hata kama hakutaka. Ukimgusa. Msimu huu kule kwetu wanavaaga madanlopu ndio wengi usiku wanavaaga. Sio kama napenda kwamba watu sio mvua matope. Yaani misimu hii, yaani sehemu nyingi vitu vingi maji yamejaa. Kwa yanasogea sehemu ambazo zina mwinuko. Kwa nyoka nani nyoka ndo wanasogea humo. Unaweza kulala kitu kinakunyanyua kumbe ni nyoka iko pale chini umelikalia linatafuta kwa kutoka sasa. Yaani ni kawaida tu. Ndio maana nyingi naondoka mimi na mapetroli mara nyingi ndio mifumo yao kwa mara nyingi. Walikuwa na vifuta tano nyunyiza nyunyiza tu huko kwenye pale mlangoni paka ndani basi walau. Anajua unyoka na uzuri wake usipomgonga hana shida na wewe. Lakini bahati nyoka hana bahati mbaya, ukimgusa anajua wewe ni mkorofi. Usipomgusa ukikaa hapa hakikimbii kuja kung'ata. Lakini hata ukikaa hapa yuko hapa hakugusi wala kung'ata. Ukikaa muda mrefu ukitikisika hivi anahisi kama umemwona anataka kumtaimu. Ulivyonyanyua tu mguu anasema ah, unataka kumkanyaga, anakutaimu wewe pana kugonga. Kumbe kwa anania wala kumuona. Kwa nini kuna wakati anaweza kujihami, ukikaa muda mrefu anajihami, huyu mtu amekaa muda mrefu hapa anajivizia huyu. Unapotoa tu mguu pana kugonga. Hana bahati mbaya. Amen. Ndivyo ilivyo shetani. Hasa Mungu anasema utajiri na heshima vinatoka kwake, maana kuna tajiri ambao hauna heshima. Ni tabu tupu. Amen. Amen. Katika Mithali anasema heri kukaa kwenye nyumba ya nini? Pale na ukavu, sio na utulivu na nini? Kuliko kukaa kwenye nyumba si ya karamu na nini pamoja na magomvi. Pale sasa maana lile tongo linalokula utalitapika. Shetani. Amen. Kwa nini maana yake Mungu? Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, aliye hai. Maana ndani yako kuna uhai kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Amen. Hata uone jambo gani, jua una Mungu. Hata uone tabu, Mungu hajakuacha. Amen. Kuna mahala Mungu anajivunia vivyo ulivyo. Pengine wewe hujijui tu. Unaweza usielewe, lakini Mungu anafurahishwa na hivyo ulivyo. Jijue wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Amen. Jijue wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Na unastahili kulisi baraka, una haki kulisi baraka za Mungu. Lakini ili zije, lazima tukifanya Akionyesha bidii, juhudi. Anitafutaye kwa bidii. Tumtafute kwa bidii, usio Jumapili tu peke yake haitoshi. Bwana Mungu haleluya. Usio tu maombi mpaka hapa kanisani tu, no, hayatoshi. Onyesha bidii ya kusoma neno nyumbani. Jenga msingi wa kuomba dakika 5 nyumbani. Yaani kila baada ya masaa mangapi mkumbuke Mungu, mkumbushe Mungu, semezana Mungu wako, si tu kwa ratiba ya kanisani haitoshi. Kwa kuomba, jifungie chumbani kwako, omba. Mwambie Bwana, natamani niwe na ushuhuda. Imesema ishara hizi, Mungu amesema ishara hizi zifuatane na hao waaminio. Ruhusu ishara zitembee na wewe, zitakazokutambulisha kwa mataifa. Maana Yesu akiwa na wewe, mataifa najua watamkimbilia Mungu. Amen. Sio dhambi. Kwa nini maana yake? Simama na Mungu, mtegemee Mungu, mtumaini Mungu na atafanya jambo kwako. Hasa yale ambayo uliomba, pengine ulivunjika moyo. Siku moja nikawa nafundisha sadaka isiyokufa. Hapa sijafundisha. Amen. Jumatatu nikawa nafundisha kule kwa matatu, kwa nani, kwa jibu. Kwamba sadaka isiyokufa ni ipi? Nitoe maandiko mengi. Kwamba ziko zile sadaka ile tunasema sadaka ile kwamba kama nadhiri, kama mbegu kwa Mungu. Kama tunasema mwanzoni mwa mwaka. Lakini iko sadaka ambayo si ya kuagizwa. Mtu anaamua. Anaitamkia Baba niko hivi. Anaiwekea nadhiri. Anasema vitu vingi. Ninakutuma. Kama vile vile mchawi anavyotuma. Sasa mimi kwa mtu naangaliaga huko. Amen. Hivi yanaona nani humo yanatweje? Sasa pengine ulimuona nisiseme. Au ulimwambia ndugu. Lakini sio dhambi kwa sababu aliokota 500. Ile 500 kama ameenda kwa mganga wa kienyeji yule bwana. Alikuwa na ameni maisha mwendeteje nini? Matuta sikinyakyusa Kiswahili kabisa. Yaani kama mitosesi fulani hivi. Yaani kuna vimba. Sasa akaenda akaona hayaishi. Huku umevimba na kumefilia kwa muda mrefu. Akaenda kwa mganga wa kienyeji. Ana mtu kage na Mungu tu. Tutakuwa tunaogopa hela njiani kuokota kumbe ni za kwetu. Mimi chere chere sijawahi kuokota nipate 500 chini. Maana mimi nakulaga bigi. Yaani hela, yaani matumizi yangu ya buku. Sasa nikiokota labda ziwe mbili ndio nachukua. Zikiwa mbili 500 500 ziko mbili. Ah, hizo nachukua. Buku tayari hizo nachukua. Najua hapa nina Pepsi. Lakini ikiwa moja nitanunua nini? Sikwanyui miua. Haitoshi kwanza. Amen. Lakini kwa hiyo aliyokota ilimfaa kwa sababu anaweza kupitia sokoni akanunua vitunguu. Akachukua ile fedha. Alivyookota tu. Ghafla mtafikia amekula mahindi, amekula si chachandu gani si ukali. Nazungumza alikuwa nasikia yeye. Sio kama nasema mtu cha nitolea mfano tu. Na wewe ambao ulimwambia kama ulisema utamwambia kwamba ni fulani, utakuwa Mungu kwanza Mungu akuchape sasa hivi. Mimi naangalia hapa, simwangalie mtu. Amen. Akaja najiuliza. Nikashangaa na Bwana Yesu asifiwe. Ile huko. Nikasema wewe nini mwanangu? Amen. Sababu sijui. Mungu akaniambia. Akanionyesha na ukota, akasema wewe umeokota 500 mali. Baba sema njoo hapa. Tukasema huyu mtu tatizo likarudi kwake mara 800. Na sijui nikasema.
Yeye na mganga wake wajue yuko Mungu.
Amina.
Sema amechokoza vibaya, kwa sababu mchokoza mwana wa Mungu, hata kama imani ni ndogo na alifanikiwa, lakini pengine alimleta ili tu wakomboe wengine. Sasa kwa sababu siku tumechokoza, acha tuombe hapa. Ninachomaanisha, kama yule alikwenda kwa mganga wa kijiji akamsikisha fedha, akambilizia kwamba ile fedha ibebe ugonjwa ni kubwa. Nimesema, nimetanguliza, mchawi anamaanisha. Usisubutu kumtaja kama sema Baba, naomba unilinde, unifike mimi, usiseme nafunika napiga wachawi. Wakisikia watapiga kona kwako. Unasemaje? Lakini kama ni mwana wa mfalme, kwanza wataiona sauti inatokea wapi.
Amina.
Pili, ile sauti itawatetemesha, hawatakuja. Maana Biblia inaniambia mtu mmoja huwa maelfu ya nini? Ya maadui. Sasa ukitamka wewe ule unaotamka na madhabahu inaomba na mwingine na mwingine na mwingine, wao wako wangapi? Amen. Tukaomba, tulivyoomba ghafla panasema hii fedha, inasema hii ndugu, sikiliza. Yaani hii, yaani sijakuponyesha wewe. Yaani nimeamuru waliotengeneza kwako, yaani ndio inakaa kwako. Hivi unaona imehama kwako, kuna wengine wanapata shida. Kama yule mtu angekuwa jirani angeshuhudia kuyaona matendo, lakini kwa sababu hatujui ni wapi, watapambana hali yao huko. Amen. Lakini tuliomba Mungu afanye. Kwani tulitoa maji ya upako. Tukasema Baba umesema nitakafunga dunia na mbinguni fanya. Kanisa la Mungu, haleluya. Tusimame. Jumanne tuendelea na kipengele kingine.